Huyu ni Andrew Msungu almaarufu Sikhongolo, jina la usanii yenye maana mwenye nguvu. Sikhongolo amewasili katika uwanja wa shule ya msingi ya Mumias Muslim akiwa ameandamana na kitinda mimba wake na uteo huu tayari kwa kibarua cha siku kuwatumbuiza wageni waalikwa na wenyeji. Kabla ya kujitosa kwenye jukwaa rasmi, kwanza wanapasa moto misuli. Hapa ndipo ninapata muda wa kusema naye.
Pia mchezo ni kazi. Ingawa sio ukiwa nyumbani wanakutusi we mjinga mara nini, lakini sasa nilifungua tu masikio, lakini kuyafata siyafati.
Kwake masikio ameyatia nta na anafanya nalolijua zaidi. Kazi hii ni kama kazi nyingine yoyote ile, anakopata mapato ya kujistiri na kuhikimu familia yake na hata familia ya jirani.
Nina wajukuu 18, ingawa watoto ndio 19, wanawake watano. Na wengine bado niko na watoto 8 sasa hivi wenye nasomesha, alafu na wa majirani wawili.
Msanii huyu mwenye mtindo na mdundo wa kipekee amechagua miondoko hii sio kwa kupenda, ila ni vazi rasmi la kazi yake.
Hii kushuka inafurahisha watu. Unapopita mahali mtu atauliza na huyu anafananaje, itabidi akusalamia, kuulize swali na umwelezee. Sasa ukishaeleza utamuonyesha tena kwa vitendo.
Hata hivyo, baba huyu wa watoto 18 na wajukuu 19 anakiri kukumbwa na changamoto si haba katika kazi hii.
Lakini sasa wakati wa kushukwa watu wengi wanaangalia sana na saa zingine kulauma wanawake, mbona wanashika tu kidevu cha mwanaume wa mwenyewe.
Akili ni nywele na kila mtu ana zake, ila kwa mzee huyu mwenye umri wa miaka 63 nywele ni nguvu na zake ziko katika ndevu. Kwake Sikhongolo kazi yake ni yenye kumpatia riziki si haba. Wanafiki hawamnyimi pato wala usingizi. Agnes Olo, Nipashe Wikendi.